Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV popote ambapo unatufuatilia, ikumbuka ya kuwa kwamba mara nyingi umezoea kumwona Sheikh Nuruddin Kishki katika mazingira ya nchi ya Tanzania. Leo hii yupo katika nchi jirani kabisa, lakini ujirani wake ni wa mbali kwelikweli. Nyuma yangu kama unavyoona panasomeka ni Kakuma Refugee Camp. Huku ndiko ambapo Sheikh Nuruddin Kishki kwa kipindi cha sasa amealikwa kuweza kulifikisha ama kuweza kuwakumbusha Waislamu ambao wanapatikana katika kambi hii ya wakimbizi. Kwa hakika watu wengi wameweza kujitokeza kuweza kupokea neno lile ama kupokea kile ambacho Sheikh Nuruddin Kishki amekuja nacho katika eneo hili la kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Mtazamaji, wenyeji ambao wapo huku tuliowakuta, kwanza tutaweza kuzungumza kwa uchache. Tunazungumza na Sheikh Abdul Qadir ambaye yeye ni mwenyeji wetu na ni kadhi wa eneo hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara ya kwanza Sheikh Nuruddin Kishki anafika huku katika eneo hili la kambi ya wakimbizi. Umejionea ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umempokea katika awali tu ya kuweza kuwasalimia Waislamu walioko huku. Neno lako ni lipi kuelekea shughuli nzima ambayo ataifanya huku takriban siku 7 atakazokuwepo huku?
Alhamdulillah, mwanzo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hii fursa, na pia Sheikh kuja kwake watu wote wamefurahia, ila kesho ndio itaonyeshwa maajabu pindi watu watatokezewa kwa wingi na wanatamani sana kumwona na kusikiza mawaidha zake. Mungu amjalie na iwe ni kheri kwake insha Allah, na sisi sote pamoja.
Afuataye ni mwenyeji wa eneo hili la kempu hii ya wakimbizi. Mtazamaji anayekuona hivi sasa, Shekhe, mjitambulishe na umwambie mtazamaji kabla hatujakwenda katika msikiti ambao Shekhe Nuruddin atasalimia na baada ya hapo atawaambia nini Waislamu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmad Sharif Yusuf. Wallahi nina furaha kubwa kabisa kukutana na dai mkubwa ambaye ni Sheikh Nuruddin Kishki. Wallahi tunamkaribisha kwa marefu na mapana katika kambi kama hii na viungo vyake. Wallahi nawaambia ndugu zangu Waislamu wajitokeze, wajitokeze zaidi, na yule ambaye anaona hawezi kufika basi afanye bidii vovote vile afuatilie katika channel za YouTube, katika Nio atastafidi katika dawa ya Sheikh.
Hapa tunaelekea hivi sasa Shekhe kwenda kusalimia eneo la kwanza kabisa katika kambi hii ya wakimbizi. Ni msikiti gani ambao wataanza nao kusalimia na baadaye ratiba gani ambayo itafuata?
Shekhe anaenda kusalimia katika Masjid Hussein ambayo iko Kakuma 2 Zone 1 Block 8, ambao ni msikiti vijana ndio wameandaa shughuli kubwa kama hii. Wallahi tunawashukuru, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tunawashukuru wa vijana kwa fursa kama hii, na sisi tuko nyuma yao, tuko tunawasapoti katika jambo kama hili. Na biidhnillahi leo Sheikh atakuwa na muhadhara katika msikiti wa Jamia Town. Kwa hivyo tujumuike sote kwa pamoja inshallah.
Shukran sana Sheikh Nuruddin Kishki, mhadhiri wa kimataifa. Mtazamaji wa Kishki TV anahitaji neno lako kuelekea sehemu ya kwanza baada ya kuingia katika eneo hili la Kakuma, na sasa hivi unakwenda katika kambi ama umeshawasili katika kambi ya wakimbizi huku mpakani mwa Kenya na Sudan. Karibu Sheikh Nuruddin.
Alhamdulillah, tumekwisha ingia ndani ya kambi hii na hivi sasa tunakwenda kuamkia Waislamu ili waweze kujiridhisha, waamini kwamba tumekwisha fika, na kama Sheikh alivyotangulia kusema kwamba muhadhara wetu wa kwanza utaanza rasmi baada ya salati al-maghrib. Sina la kusema zaidi, ni kwamba niseme dawa iendelee.
Mtazamaji wa Kishki TV, dawa iendelee. Hilo ndilo neno lake ambalo anatukaribisha nalo, ambapo ataanzia katika kempu hii ya wakimbizi mpakani mwa Kenya na Sudan.
Ndugu zangu Waislamu wa Kakuma 2, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Ghashiya, anamwambia fadhakkir innama anta mudhakkir, kumbusha wewe Muhammad, hakika yako wewe ni mkumbushaji. Na sisi madai wote ni wakumbushaji. Ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameambiwa awakumbushe mara kwa mara wafuasi wake, umma wake kwa ujumla, kisha akapewa wadhifa huo, akaambiwa innama anta mudhakkir, hakika yako wewe Muhammad ni mkumbushaji, ni mwenye kukumbusha. Waumini Waislamu, Uislamu akikumbushwa, akizinduliwa, lazima azinduke na arudi nyuma. Katika Suratu Qaf ndo akamwambia ukitaka kuwakumbusha wakumbushe kwa maneno yangu Qur'ani tukufu. Akasemaje? Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa Qur'ani, kupitia Qur'ani. Kwa nini? Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Hakika si vinginevyo waumini wa kweli ni wale ambao Allah atakapotajwa nyoyo zao zinapata hofu, nyoyo zao zinapata khushu' na khudu', na pindi watakaposomewa aya zake imani huzidi. Tuko pamoja na tumefika, na mimi nimekuja kwa ajili yenu Waislamu wenzangu ili tuweze kukumbushana mawili matatu katika dini yetu tukufu ya Uislamu.
Jina langu ni Jumanne Mlewa. Yasin Buko yuko nyuma ya kamera. Tutakufikishia kila kile ambacho kinahitajika kufika katika macho yako na masikio yako. Dawa ndio lengo ambalo Sheikh Nuruddin limemleta huku.